Itakapofikia nitakuja tu Tanzania. Ai, sijajua timu gani, lakini nitakuja tu kumalizia Tanzania. Wala Watanzania wasijali. Nitakuja tu kumalizia hela, kwa sasa bado sana. Yaani bado naitafuta hela. Yaani in short kwa Waswahili wanasema bado nina njaa. Kwa hiyo wasitegemee kurudi mimi kama nitarudi leo hii. Ikitokea kurudi basi ndio Mungu amepanga.
Ni swala ambalo unafikiria wewe mwenyewe ama management yako na umeshirikisha familia? Maana ni moja ya decision ngumu sana.
Hiyo sio familia, hiyo sio management, hiyo sio mtu yoyote. Hiyo ni mimi mwenyewe. Ni maamuzi yangu mimi, hakuna atakayenipangia kwamba Simon unatakiwa uende ukacheze Yanga au ukacheze Simba au ukacheze Azam au ukacheze Namungo au ukacheze sijui Mtibwa au wapi. No. Ni mimi mwenyewe kwamba sasa hapa natamani sasa kurudi nyumbani, nikifika nyumbani sasa nikacheze timu fulani, timu fulani, timu fulani. Nitakaa chini nitachagua timu gani ya kucheza, nitacheza.
Lakini inawezekana baada ya miaka mitatu minne mbele.
Hiyo sasa sijui, huwezi kuniambia mitatu, na wakati mimi bado nina nguvu. Ukiniambia mitatu maana yake sasa nishachoka hapo. Na wakati mimi still naweza nikakimbia hata wachezaji hao wachezaji vijana mimi nawapita. Sasa unaniambiaje miaka mitatu? Bado sana mimi. Yaani nikikwambia bado sana, yani ni bado sana. Naomba tu.
Da. Kwa hiyo utarudi sisi.
Yaani mimi bado sana. Bado sana.
Kama wanawakatisha tamaa.
Yaani nyinyi niombeni uzima tu, niombeni uzima tu, lakini Msuva mtamuona sana uwanjani.